Hii ni ripoti ya Ayo TV kutokea mtaa wa Laiboni, barabara ya Ali Hassan Mwinyi, ambapo muda mfupi uliopita pametokea majibizano ya risasi kati ya jeshi la polisi na mtu anayedaiwa kuwa ni jambazi. Mtu huyo ambaye alikuwa akijibizana risasi na polisi tayari amekwisha kufariki, kama ambavyo unaona amelala katikati ya barabara nje ya ubalozi wa Ufaransa. Moja ya shuhuda ambaye alikuwepo eneo hili la tukio anasema mtu huyo alikuwa akirusha risasi bila uelekeo, huku sana sana yeye akilenga askari wa jeshi la polisi na si raia.
Naitwa Mr. Erasto Kweka.
Mr. Erasto Kweka, wewe ulikuwepo maeneo haya ya Ali Hassan Mwinyi na hii Laiboni Street?
Ni sahihi kabisa wakati wa tukio. Nakumbuka ilikuwa kwenye majira ya saa 5 kama na nusu hivi kuelekea saa 6 kasoro.
Okay. Na ilikuwaje, unaweza kutusimulia?
Kwa kitu ambacho nilichokiona, mimi nilikuwa naelekea kituo cha ubalozi pale kwa ajili ya kwenda kupanda gari. Lakini nikaona gari watu wameamaki wanakimbia hovyo barabarani. Sasa katika kuangalia upande huu wa chini, upande wa Selander Bridge, naona kwamba pana mtu ambao tunasema kwamba ni mtu mnene, alafu kichwani kama kajifunga kitambaa cheupe. Kashika bastola upande huu na upande huu mwingine kashika silaha nzito tu. Kwa hiyo anakimbia kuja kwetu huku na anafyatua risasi ovyo hadharani. Lakini alipofika kwenye kibanda cha ulinzi cha ubalozi wa Ufaransa pale, ikabidi aingie moja kwa moja kwenye kile kibanda cha walinzi pale. Kwa hiyo alivyokaa pale akawa anafyatulia tu, iwe ni gari au ni chochote kile ambacho kinakachopita anajaribu kufyatua juu. Lakini hata hivyo naweza nikawasifu baadhi ya askari ambao tunasema kwamba ni askari wawili. Mmoja ambaye alikuwa amevaa sare, nafikiri kwamba pengine alikuwa ametokea hapa Stanbic Bank hapa. Alijitahidi sana kunyata mpaka akafika usawa kwenye nguzo. Kwa hiyo ikawa moja kwa moja wanashambuliana kwa kutumia risasi kama inakavyokuwaga movie kwenye picha ambayo tunakavyoangaliaga, ndio hivyo ilivyokuwa. Lakini mwisho wake vile vile pana askari mwingine ambaye alikuwa amevaa kiraia, ambaye alikuwa amevaa t-shirt nyeusi, naye tunamsifu, alijitolea sana mwanga mpaka akafika pale kwenye kile kibanda. Na yule askari nafikiri kwamba alijeruhika kwenye mikono, kwa sababu ilikuwa kwamba ni ile anapiga risasi anajificha naye, lakini ikawa kuna saa ambao waliogongana. Kwa yule askari kwamba aliokuwa amevaa kiraia, ikabidi kwamba awe amefanya nini, ameumia. Na vile vile hata baadhi ya askari wengine karibia wamuue askari mwenzao yule ambaye anasema alikuwa amevaa t-shirt nyeusi, hawakujua kwamba ni askari mwingine, alikuwa anajua kwamba ni wezi. Kwa hiyo ikabidi kwamba raia pamoja na sisi tuanze kupiga kelele, tunawaambia kwamba huyo ni askari mwenzenu. Baada ya kuwa kwamba imekwenda muda mrefu sana, yule jambazi aliamua kutoka yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe kwenye kile kibanda, kama mtu aliolewa fulani hivi. Akawa amesimama pale ile sehemu ambayo alipigwa risasi, akaanza kurusha risasi hovyo hadharani. Pale ndo akapata nafasi ya kufanya nini? Ya kuweza kumshambulia. Baada ya kuweza kumshambulia, alivyodondoka ndo akaenda akamiminia nyingi tu pale chini. Kwa hiyo ndo hali ya tukio. Lakini hatujui kwamba risasi au namna gani, kwamba ni tukio gani alilokuwa amefanya huko, hapana. Sisi tumeamua kitu, ana silaha anakimbia moja kwa moja. Ndo hali halisi.